Welcome guys. Kama kawaida, my name is Kawi na mimi ndo nakuanga host wa The Original East Media Debate, na kwa siku ya leo tumepanga kuongelea ways to come to Europe ama America, just let's say abroad, and how you can get the visa to come here and what you can do to stay. Yani chenye unaweza fanya, njia zenye mbinu zenye unaweza tumia upate visa ya kukaa, because most of the times ukipewa visa, unapewa visa maybe ya miezi 3, you just visit and go back.
Okay.
So when you come here, you have to find a way on how you are going to get your visa prolonged ndio uweze kukaa.
Mm.
Yes, karibuni.
Mimi hapa.
Karibu.
You've pressed me until I had to talk.
Yes.
Sasa topic ni njia za watu wanaweza kuja Ulaya.
Yeah, wenye watu wanaweza kuja Ulaya na what they can do wapate visa ya kukaa.
Personally mimi niko hapa Ujerumani kama wewe vile.
So basi hata nilikuwa na confuse na bibi mwingine, but talk.
Niko hapa Ujerumani vile kama wewe. Na inategemea watu ambayo wako highly qualified, unajua hapa wanaruhusiwa kuja. Wanaweza kupata blue card, hiyo ndio njia, it's okay, lakini watu wengi hawana those qualifications. Kwa wale watu ambao wanataka njia rahisi sana ambayo hawana qualifications za juu kabisa, wanaweza kujaribu njia ya kuwa au pair. Wakimaliza kuwa au pair wanaweza kufanya Ausbildung hapa na wakakaa. Hiyo ndio njia rahisi kabisa kukaa hapa bila usumbufu wowote. Lakini yenyewe na watu wawe wanajitahidi ama wawe wako ready kufanya kazi hapa, kwa sababu wenzetu wengi wanakuja hapa and wanasahau why wako hapa, wanajisahau kabisa, wanaanza kufatana na mkumbo, wanaanza kujionyesha and whatsoever, bila kujua wanajipata wamerudishwa nyumbani. So kwa hivyo
Unaweza waelezea au pair ni nini?
Au pair nafikiri kwa Kiswahili ni kufanya kazi ya walezi wa watoto. Alafu kuna care jobs pia Ujerumani,
Yes.
kwa sababu mimi ninafundisha katika shule, lakini ninajua kuna care jobs za that is Altenpflege na kuna nursing.
Yeah. Those are
Unajua it's an open gate kwa wale watu wote ambao wanatoka Ausland, wanaruhusiwa hapa kuja kufanya kazi hizo na kusoma hapa Ausbildung either one year au miaka 3.
Yeah. Ausland ni foreign, anamaanisha foreign countries. So basically chenye anamaanisha it's true venye anasema, the easiest way kama hauna qualification, I think Europe wamefanya this new law that kama uko qualified you can get a visa to come. I don't know kama ni German peke yake ama it applies to other Europe countries, but I saw it that kama uko qualified you can get a visa. But first of all, nyinyi wenye mko Africa, kama unataka kupata visa, kitu cha kwanza mpaka ukuwe na passport.
Ndio,
Bila passport haupati visa. So mpaka ukuwe tayari una passport yako. So if you're qualified, una German kuna hizi kazi zenye wanakuanga wanahitaji watu, manake Wajerumani wenyewe hawataki kufanya. Na hizo kazi ni kama hizi, hiyo Vivian amesema hiyo za care jobs, kama zile mnaangalia wazee ama wale walemavu ama hospitali.
ndio, kwa sababu ndio
Hizo zinakuanga wanahitaji workers so much. Wanahitaji workers. So if you are really good, really qualified, you can get a visa easily. You come na visa ya kufanya kazi. And that is, but it's difficult manake I think kama nursing za huko nyumbani sio the same. So mpaka
iko East it's like this. Wanaweza watu hao wenyewe kwanza wanahitaji waende huko nyumbani wasome Kijerumani at least kwa level B1.
yeah, B1.
Na vile kwa sasa hivi Na level hiyo B1 unaweza ukaapply direct kutoka nyumbani, ukaapply hapa ukapata nafasi, ukafanya application ya kuja hapa kufanya Ausbildung training, kusoma.
Yeah, Ausbildung ni kama shule, unaenda kazi maybe 3 days in a week, alafu unaenda 2 days, na kuna wengine wanafanya block, unaenda this week.
Ndio wanafanya, ndio wanafanya saa zingine it's mwezi kazi mwezi kusoma, na wanalipwa pesa, kwa sababu mimi nimeona msichana mwingine amekuja hapa direct kufanya Ausbildung kutoka Gambia na alifanyia application huko, na unaweza kuwa kama una mtu unamjua Ujerumani anaweza kukusaidia akakutafutia hospitali kuapply.
Yes. Kuapply.
Hapa hakuna mambo ya rushwa or anything. Mtu ukiwa authentic, makaratasi yako ukiyaleta wanakukubalia, ila hapa lugha ni optimum,
So the main qualification ni lugha mpaka, okay.
ni lugha
So
B2.
mpaka usome Kijerumani ukuwe umefikisha level ya B2 ambayo tunasema B2.
Ndio, yeah, B2.
C1 inakuwa a bit difficult, I think.
Na C1 iko very high, lakini kuna wale watu ambayo pia wako AfRICA ambayo ni madaktari. Madaktari unajua wanaruhusiwa hapa kuja, ile tu atafanya Anerkennung ya makaratasi yake akikubaliwa, anafanya hapa kazi. Huenda akapewa kazi ya chini, lakini inalipa zaidi kuliko nyumbani.
Yeah.
Mainjinia pia hapa wanaruhusiwa kukaa wakifanya application, na watu ambaye the research fellows wanaruhusiwa kuja hapa kufanya kazi. Kuna watu ambayo wako category kama linguist na walimu wa vyuo vikuu wanaruhusiwa kuja hapa kufanya kazi. Ile the problem is watu wengi AfRICA pia sisi kule very many fake papers, na watu hawajui
Unamaanisha za shule?
ndio, watu wengi hawajui kujielezea wanapokwenda katika embassies.
Embassy.
Lakini tutoke kwenye hizo categories. Mimi naona watu wajitahidi. Niko na rafiki yangu hapa, nilimsaidia kuja hapa, alikuwa mwalimu pia yeye, lakini AfRICA, na ila alipokuja hapa makaratasi yake hayakukubaliwa, na alienda kufanya kosi ya kusomea unasi, lakini sasa unajua kazi hapa they earn very good money.
Yes.
Alikuwa mwalimu kule na alikuwa anapata nafikiri ungefea euro 150, na sasa hivi yuko katika 2000 plus. Kwa hivyo at the end of the day it doesn't really matter what you're doing home. Kama mtu amechoka kabisa na anataka kuja hapa, that's the easiest way. Unaweza kuja hapa baada ya kupata makaratasi yako, you can go for further education and do what you want.
Yeah, that's true.
Lakini I mean patience ndio shida. Watu wengine wanafikiria nikienda Ulaya pesa iko kwa barabara, ninaenda kuokota. Hapa Ulaya pia tunachapa kazi.
Yeah, by the way, Ulaya watu wanafanya kazi zaidi ya AfRICA because Ulaya usipofanya kazi it's you and you yourself.
Of course.
Hakuna eti kama ile nyumbani maybe you'll go to your grandmother or your aunt, I don't know who. Hapa ni wewe na wewe.
Hakuna.
So you have to work.
Ndio. Na hapa pesa ndio mzazi wako hapa. Hapa watu wanafanya kazi, na haswa nchi kama Ujerumani.
Exactly.
Mimi watu wengi wananiuliza kwa nini hauslay kwenye social media. Sina wakati wa kuslay, mimi ni wakati wa kuchapa kazi.
We need more bullshit.
Haya, microphone wacha niachie wenzangu pia watumie.
So basically chenye Vivi amesema ni kwamba the easiest way kuja Ujerumani unaweza ukafanya au pair. Au pair ni unakuja kufanya kazi ya watoto. Au pair ni unakuja unatafuta family. Kuna kwanga na ma-agents. Unaweza ukajitafutia agent mwenyewe ama yani ukatafuta agent personally kama wale Abdallah Chano joint. Unaweza ukatafuta agent alafu ukaenda personally hapo wakakutafutia family, ama ukatafuta kwa internet mwenyewe family.
Unatafuta family iko na watoto. So basically you come like you're coming to learn language, but watu wanajuanga nikifika sirudi. Basically unafaa ukuje mwaka mmoja alafu rudi, but watu wanajua ukifika hautarudi, you're going to look for something and do. So ukikuja utaangalia watoto like for one year. Mi naongelea hapo Ujerumani because it's where I am.
Ndio.
Utaangalia watoto, but I think it works also in Switzerland, in Austria, it works the same. So utakuwa unaangalia watoto after one year utakuwa umeshajipanga. During this time bado una learn language, unajua una learn language. Kuna watu during that time wenye ni wavivu watakimbilia kutafuta mwanaume mzungu akuoe akupatie makaratasi, ama utabeba mimba uzae na mtu ambaye ni makaratasi ya hapa, na wewe upate makaratasi through mtoto. So but most of the times me I would tell somebody, kama uko hapa, don't rush to get married sababu ya makaratasi. If you're getting married, get married to the person you know that you love the person, ama you are sure of what you want to benefit. But kama ni just for makaratasi, trust me, siku hizi wazungu wamekuwa werevu sana, na kama una makaratasi anaweza akakutesa, especially akinotice hakuna mapenzi, anaweza akakutesa hadi ukachanganyikiwa. So my advice is, kama ni mtu ambaye unashuku sio mapenzi, ni just for makaratasi, hey, my sister or my brother, angalia venye utajipatia makaratasi mwenyewe. Me, I'm saying this because I know nimejipatia makaratasi mwenyewe. Okay. So
Can I add something? Naweza kuongezea, nimekuwa nimesahau kabisa. Kuna ile wanaita Freiwilligendienst, voluntary work.
Exactly. Nilikuwa nataka niguzie.
Nimekuwa nimesahau kabisa. Hiyo watu wote wanaweza kwenda online wakacheck kwenye website za Red Cross, za Caritas na agencies nyingine, na wakafanya application yao direct wakitokea nyumbani, hata kama hawajui lugha hiyo. Wanaruhusiwa kuja hata bila kujua lugha, kwa sababu voluntary work iko na program ya kufundisha lugha.
Lakini kwa interview si huwa wanaongea Kijerumani kidogo mpaka wakuwe wanajua Kijerumani at least small.
Caritas na Red Cross sio sana, kuna wengine wanakuja wana interview kwa Kiingereza.
Okay.
Ndio, na wanapokuja watu wanawekwa kwenye camps za crash programs za kujifunza lugha haraka haraka, lakini it's more advantageous wakati mtu uko na at least A2. Si vizuri sana kwenda kwenye nchi nyingine wakati lugha hauijui. Unajua hapa Ujerumani vile ni vigumu sana kuishi bila kujua lugha ya hapa.
Exactly. Yes.
Yeah, ingekuwa vizuri mtu yeyote haswa anayetaka kuja Ujerumani aanze first step, aende asome Kijerumani. Lakini hizo njia hiyo ya voluntary work, Freiwilligendienst, ni njia nyingine haswa rahisi sana hata kuliko zile nyingine tumesema, rahisi kabisa.
So what she's saying, kuna hiyo basically watu wengi wakimaliza au pair huwa wanafanya hiyo sasa yenye anasema unaweza apply bado ukiwa AfRICA. Na hiyo tunaita Freiwilliges Soziales Jahr, ni FSJ, ambayo ni kama free social working, I think, sijui ni translate vipi kwa kweli, but unafanya kazi, yeah, unafanya kazi kwa bado unaweza fanya kwa walemavu, unaweza fanya hospitali, unaweza fanya kwa wazee.
Yeah, it's national service. Kwa zoo.
Saa ndio anasema, yeah, exactly. Na ndio anasema unaweza apply direct na ni rahisi juu sometimes they don't even ask that you should speak the language, yani eti lazima ukuwe unaweza ongea Kijerumani. So unaweza apply direct ukiwa nyumbani, yani ukiwa AfRICA, na wakakuchukua, na hiyo unafanya kazi direct. Alafu mostly, especially Tanzanians, I think this kind of thing most of Tanzanians wanapewa.
I don't know why, but nimejua wakaka wawili. Last year kuna mmoja alikuja kazini mahali nilikuwa nafanya, hata nilisahau kuchukua namba yake juu nilikuwa kazini, nilikuwa naogopa. Alikuwa anataka kunipa lakini nikaogopa kuchukua juu nilikuwa ni mbele za watu. Juu unajua sometimes huku ukiona Mwafrika, especially like the place I am, unafurahi juu hakuna Waafrika wengi. So the guy wanted to give me his number, mi nikaogopa kuchukua nisiambue, "Oh, umechukua namba ya customer or so." So anatoka Tanzania na alikuja kama hiyo social worker. Yani na Watanzania wengi wanapewa hizo visa za kukuja ufanye kama social working. Yeah. Na ukimaliza hapo, ukifanya social working, ukimaliza hapo tayari ushaanza kuangalia shule hiyo yenye alikuwa anasema, hiyo yenye Vivi alikuwa anasema, Ausbildung, ambapo unafanya kazi baadaye sasa unakuwa before umalize hiyo unakaa chonjo, ukilala utajikuta mwaka umeisha na hujapata kitu cha kufanya. Na hizi sio kama
Yani pale unapokwenda kufanya hiyo social work unakuwa unajihandle vizuri sana, yani kuonesha tabia nzuri. Wao wenyewe watakusaidia the next step, wenyewe watakusaidia hata wewe bila kufanya chochote, watakupigania kuona kwamba unapata Ausbildung.
exactly. Yeah. So hiyo Ausbildung ni hiyo shule, lakini unafanya shule na unafanya kazi. So unakuwa uko na theory na una practical na unalipwa, sio pesa nyingi vile, lakini unalipwa. Aya, ukimaliza hapo ujue hiyo Ausbildung most of the times ina take 3 years, so utakuwa umestampua visa ya 3 years. Ukimaliza hiyo 3 years, ukimaliza shule una apply kazi. Ukipewa ile contract ya kazi unaenda nayo kwa immigration, Ausländeramt. Ukienda nayo wanakustampia, dadangu ama kakangu, wanakustampia visa yako. Yani the easiest way and stress free to stay in German is that way. Yani kama hauna mwanaume ambaye amekupenda ama mwanamke amekupenda, trust me, that's the easiest way. Maanake itakuwa ni makaratasi yako, hakuna mtu anakuja kukustress sijui nini, sijui mkikosana akwambie sijui naenda kwa immigration, sijui niseme nini, ufukuzwe, kitu kama hicho. No, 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 no. Yani that's the easiest way kuketi kivyako hapa, but lazima ukuwe uko choncho, yani mpaka ukuwe on your toes kama hivyo. So ukifanya hiyo freiwillige hiyo social working before unaanza already ukiwa 7 months to ukifikisha 7 months juu ina take 1 year pia, but hiyo freiwillige social, hiyo social working unaweza ongezea half an year, I think so. Unaweza ongezea ama vivi, unaweza ongezea half an year.
Ndio, unaweza ukaongezea maximum 6 months.
Yes, so unaweza fanya mwaka, na kama bado umechelewa kupata shule ukaongezea 6 months, ukiendelea kutafuta shule na bado unaendelea kusoma language. Another thing too, I know people who have come to eti wameapply wanakuja kusoma language direct hapa. I know people, especially Tanzanians, I think they are so lucky. Sijui kama ni sababu walikuwa ni koloni ya Germans before, but I think Tanzanians wanakuanga very lucky kupata visa ya kuja German just like this. So
Ukifanya application ya kuja hapa kufanya kusoma lugha, ujue lazima ukuwe na pesa ya kuaccount at least euro 750 kwa mwezi.
yeah, exactly. Exactly. But ukikuwa uko na mtu wa kukusainia kwamba utakuwa unaishi kwake na hakuna nothing will miss. Yani mtu wa prove kwamba anafanya kazi na ana nyumba it's big enough, unapewa. Yeye anakubürgern huyu mtu mpaka ukuwe na mtu ambaye anafanya kazi, achukue pesa kwa Staat, kwa serikali, achukue pesa kwa serikali na ana nyumba kubwa, alafu atasign, atakubürgern kwamba utakuwa unaishi kwake na ata take care of everything.
Ah, okay. Hiyo ni sawa, lakini wangapi wako tayari kubeba mtu?
Mi najua watu yani ukikuwa na wazungu, kuna wazungu wanakufanyia, kuna wazungu wanakufanyia, yeah.
Inategemea.
So na pia unaweza apply like unakuja kufanya masters ama unakuja kufanya further studies ama pia unakuja kustudy, unaweza apply. If you are lucky you get. Vitu zote unafanya through internet. Most of the things unapata kwa internet.
Ndio, ya further studies ni rahisi kwa sababu unakuwa recommended na university yako au kazi ambayo ulifanya kutoka nyumbani. Mimi nilikuja na hiyo hapa. Ilikuwa rahisi kwa sababu nilipewa recommendation kutoka nyumbani, lakini sio watu wengi ambayo wako na bahati hiyo. Remember, watu wengi ambayo wanataka kukimbia nyumbani ni wale watu ambao hawajabahatika kusoma sana na hawajabahatika kupata kazi nzuri, wanahangaika day and night, wanataka njia ya ku exit.
Exactly. Yeah. Yeah, the other options ni maybe kama wewe ni mwanamke ama ni mwanaume, mtafute manyanya ama mababu huko, muolewe, wawalete. Which siku hizi imekuwa ngumu, maanake washajua Waafrika tunawatumia.
Eh, hiyo wanajua, na pia hauna uhuru wako, si utafinywa tu kila siku, utaambiwa fanya hiki kile usifanye.
Exactly.
Na pia unaweza kuletwa na mtu hapa. Watu wengi, mimi wasichana ninawajua hapa, wameletwa na wanaume na wanakaa nyumbani, hata hawawaruhusu kupata classified information. Hawafanyi kazi, hawaendi shopping, hawaendeshi magari, wamewekwa tu hapo nyumba kama midoli,
Yeah, that's what I meant.
wanaambiwa ukitoka na kurudisha kwenu.
Yeah. Hivyo ndivyo nilikuwa nasema, mtu ataku blackmail throughout your life.
So
Ukifanya hiki na nenda kwa immigration udeportiwe back. Ukifanya hiki, yani unakuwa wewe ni mtumwa. Ndio nakwambia kama umefika hapa na una chance ya kusoma, kufanya kazi on your own, do it. Unless umefuata mwanaume because of mapenzi, sawa. Lakini kama ni karatasi, heri tu itafute kivyako. I'm talking from experience. Yes, heri tu itafute kivyako. Nilijaribu mwaka mmoja vikanishinda. Nikasema wacha tu nijitafutie karatasi kivyangu. And that's what I did, and I'm very proud of myself today.
Mapenzi yalikushinda dadangu.
We wacha we. Kuna mtu yoyote wa diaspora ambaye anataka kuongea? Yaani guys, naona kuna watu
Mmesahau kusema, mnanisikia? Mmesahau kusema juu ya au pair.
Tulisema maybe umekuja late. Tulisema vipi alianza kwanza na au pair.
Iko na age gap. So
Ah, okay, it's true.
yeah, older than that hapana.
Explain to them.
Someone should be between 18 to 26 years of age.
18 to 25, eh?
To 26.
26, 18 to 26.
Yep.
Okay. I used to think ilikuwa ni 18 to 25.
Hapana, 26.
Okay.
Yep.
18 to 26. So ukitaka kufanya hiyo ya kuja kuangalia watoto, age gap ni from 18 to 20, 20, 26 unaambiwa. Alafu pia hiyo lazima ukuwe unajua at least A1, I think. Ama B1, I think. B1, B1.
Up at zwei.
A2. Okay.
Yeah, A2. Yeah.
A2 mpaka ukue juu utafanyiwa interview juu unakuja kufanya language huku, so utafanyiwa interview kwa Kijerumani, so you have to know at least ile wie geht's dir, yeah, wie heißt du, mpaka ukuwe unajua hizo vitu.
Exactly.
Kuna mtu anataka kuuliza swali ama kuna mtu anataka kuongea? Watu wa diaspora jamani, we have so many people hapa.
Mwanzo hapo
Eh?
mwanzoni mlisema mtu kukuja ikiwa ikiwezekana iwe rahisi ni lazima awe qualified.
Ati mtu kukuja?
Mtu mwenye ako qualified kuja inaweza kuwa rahisi kupata visa. Sasa swali yangu ni mnaweza tupatia Qualifications za mtu ambaye ako qualified. Ukitaka kujua mtu ako qualified, aha.
One of the best qualification ni language, kama unajua, alafu shule tuseme mpaka kama wewe una degree ya kama daktari ni rahisi kukuja, yani ni rahisi kabisa kukuja.
Aha.
Maanake kwanza madaktari si wanawatafuta hapa kama sijui vipi, ni rahisi sana kukuja. Alafu kama Vivi alikuwa amesema engineer pia wanaruhusiwa kukaa hapa, wanaruhusiwa kukaa. Na pia tuseme vitu kama nursing, lakini mi sijui qualifications za Kenya nursing kama ni, although I think hata ukikuja utafanya tu Umschreibung, yani utafanya tu some kind of exams alafu watakubali, but because I know nursing kwanza ndio walikuwa wanaonyesha kwa TV hizo Beruf, yani hizo career hizo nursing kule kwa Altenheim kule, I mean kule kwa wazee, kule kwa walemavu, huko wanahitaji workers, na walikuwa na ndio walisema wanapitisha hiyo law kwamba kukwe watu wanaruhusiwa, watu from not EU countries wanaruhusiwa kukuja kufanya kazi, wapate visa wakuje wafanye kazi hizo Bereich, Pflegebereich, yani hizo area.
Okay. Thank you.
Sasa mimi siwezi nikasema kama nursing ya Kenya ni the same like nursing ya German ama nursing ya UK. Siwezi nikasema.
Okay.
Yeah. But all I know is that they are looking for such people. Yeah. Kuna mtu anauliza, what is the name of the social working website? I didn't hear it well. Actually, si ati kuna name ya the social working website. I think what Vivi gave us ni options. Unaweza apply through Caritas. Caritas ni organization wanasaidianga watu with so many, so many things. Wanasaidianga yani all kind of problems wanasaidia. Alafu I think pia Diakonie. Sijui Vivi alisema nini nyingine, but mi najua Diakonie na hiyo Caritas pia. So unaweza apply through them. Maybe nisisahau nikiupload niandike hizo majina, maanake mi siwezi nikazipronounce, tunazisema hivyo Caritas, lakini hauandiki na K, unaandika na C. Caritas, Diakonie. So naweza nikalist nikaziweka kwa YouTube, nikiupload kwa YouTube niandike hizo places zenye unaweza apply hiyo social working through them, ni organization. Kuna mtu anataka ongeze kitu on that? So Vivi amesema wenye wanatafutwa ni researchers, doctors, engineers. Alikuwa anasema kama wewe your career it's among those, kukuja huku ni rahisi. And mind you, the money you earn here ni tofauti kabisa na the money you earn at home. Wewe kama daktari, yaani utaweza kuta nurse hapa ana earn pesa nzuri zaidi mara sijui ngapi kuliko daktari huko nyumbani. Hata hiyo social worker working wana earn good money, but I won't lie to you, it's a lot of work. Mimi nilishindwa, siwezi. It's so much. I'm not saying it's bad, but mpaka ukuwe umejitoa, alafu you also have to work on weekends, but that is Europe. We live to work. There's no other way you can survive. Mpaka ufanye kazi. So mimi yuko Poland na nataka usaidizi on how she can get papers. Actually, I also have a friend in Poland, but yeye alikuwa amesha study Kenya, alikuwa amesha study, so akakuja, like amekuja kufanya masters. It was easy. Basically na Poland pia iko EU. So that means I think, I assume the rules are almost the same like na za German. Of course not everything, manake you can't compare Poland na German. I think wacha niseme tu Poland wako maskini, German wako different, wako matajiri. So siwezi nikasema exactly what you should do, but I assume it's like German. Ukipata kama uko shule, kama uko shule ukimaliza, ukiapply kazi, kama umepata kazi, I believe wanakupea stay yako. Na kama ukiona maybe mambo yanakuwa magumu, but I think aki kuna marafiki wenye waliniambia kupata visa ya Poland ni rahisi sana. So but what I wanted to tell you is that ukiona maybe unamaliza shule na hakukupendezi, unaweza kuwa una apply kazi kama German na bado uko Poland. Na ukipata, lakini hakikisha ukiapply visa yako yenye uko nayo haijaisha, ndo ukipata upate kustampua ya huku. Although sometimes pia ina depend visa yako imeandikwaje. Imeandikwa kama unaruhusiwa kufanya kazi ama imeandikwa hujaruhusiwa kufanya kazi. Because hata hapa ukitafuta kazi those days, wakati za mtu ulikuwa una hustle makaratasi, yani ulikuwa una visa just ya kawaida, ukitafuta kazi ulikuwa mwenye anakupa kazi anakuuliza visa yako kama ina allow ufanye kazi or not. So huwa imeandikwa kwa visa, huwa imeandikwa hapa chini hivi, imeandikwa kama iko kwa Kijerumani Erwerbstätigkeit gestattet, Erwerbstätigkeit gestattet imeandikwa. So sijui Poland wameandika vipi, but kama uko na visa ya hapo na unaona maybe hutaki kuketi hapo, unaweza anza kuapply the neighboring countries kama German ama Austria alafu but muhimu ni kwamba visa yako bado iko gültig, yani bado iko valid, haiko karibu kuisha. Ukipata kazi then you just move to the place you got the work. Yeah, but sitaki kudanganya eti najua the way you can hustle papers Poland. I thought even my girlfriend would be around and tell us which are the ways you can hustle papers, but I assume the rules are almost the same. So kama unafanya shule ukimaliza, kama umetafuta kazi, me I was told kupata visa ya Poland ni rahisi zaidi hata kuliko German. Hawanyimanangi visa hivyo, but I don't know, but I don't like the wenye wako huku. Wenye wako huku Ujerumani, maanake wamejaa pia huku Ujerumani, wanakuja kwa hustle, wana roho mbaya. So sijui kama au huko immigration pia wana roho nzuri ama wana roho mbaya, but wenye wana huku si wazuri, wana roho mbaya. So yeah, msidanganywe na mtu eti kuishi hapa lazima ukuwe umeolewa, si lazima. And you don't even need to take Asyl. Uhitaji kuwa mkimbizi eti ndo uishi. Ukikuwa wewe si, you are not lazy, you can work, you get your papers and work. But the most important thing is that you show that you are ready to integrate, yani integration. Inaexplainiwa vipi hiyo kweli? So uonyeshe kwamba you are ready to learn their language, you are ready to go to school, yani you have something to do. So if you're just here and you just want mastarehe, kama venye bibi alikuwa anasema kuslay. Of course mi napenda kuslay, sometimes na slay, but mimi sijaichukua pesa kwa serikali. So if you come here you just want to kustarehe, alafu unachukua pesa kwa serikali, you won't get a visa kabisa. So kama hauna elimu na unataka kuja, what can you do? Kama we ni mwanamke unaoa, unatafuta mwanaume akuoe. Kama hauna elimu unatafuta mwanaume akuoe akulete. Haya, kama wewe ni mwanaume pia unatafuta mwanamke akuoe akulete. Ama kama wewe ni mwanamke bado, kama umetafuta mwanaume kwa mtandao na amekuja amekuvisit, unaweza beba mimba yake alafu akakuleta. But the problem is, I think pia kama umeolewa Ukitaka kukuja wanakulazimisha sijui usome. I'm not so sure, but I think wanakulazimisha usome Kijerumani. Ujue hata kama hujui kusoma, ukija wanakulazimisha usome Kijerumani hata kama umeolewa. Wanaita integration course.
Nikiongezea, niko Germany na mi nilikuja after nimeolewa. But hata kama uko married ni lazima usome A1 na kuna pass mark yenye ni lazima ufikishe before upate visa.
Yeah. So kama mtu hajui kusoma,
So hata olewa ni lazima usome German nyumbani A1, then ukija you can study further with the German language.
Na kama hujui kusoma,
He, utashindwaje kusoma?
yeah, kama hujaenda shule.
Si nini ukiangalia kwa nini German classes kuna mpaka zile zenye wanafunza German wale watu ambao hawajawahi ingia shule.
Ah, so
Kiwa Germany, mi nikiwa huku huwaga naenda shule yenye inaitwa Tricos na wako na classes za wale ambao hawajawahi ingia shuleni. So it's like wanakufunza from kuandika A mpaka Z.
Okay. So unasikia?
Yeah.
So that's the easiest way ya mtu ambaye hana elimu kutafuta eti ways za kukuja na kazi ni kutafuta mwanaume akuoe, ama ubebe mimba yake ukuje, ama kama wewe ni mwanaume utafute mwanamke uoe akulete. But hata kama mpaka kwanza ukitoka huko wanakuambia mpaka usome sijui hiyo A1 ama A2, A1, A2. The easiest countries za kuenda ni zenye wana speak English. But sijui kama wanakuanga wachoyo na visa zao, juu hautahitaji kusoma language. Ah, okay.
So ukienda zenye wanaongea
Amesema ana eh?
ukienda nchi zenye wanaongea English inalingana in your country kwa shule mlijifunza English gani, British English ama American English. So bado lazima bado unaenda kujifunza bado tu language.
Ah, so hata ukifika huko wanakuambia usome language.
Yeah.
Okay. Nilikuwa nafikiria ukienda basi ndo hivyo unaanza tu maisha.
Inalingana kama ulijifunza British ama American English.
Okay. Mwenye alikuwa ameuliza amesema sio eti hajui kusoma, yani kama una hiyo career qualifications. Yeah, then kama una career qualifications dada, mwanaume, lakini ujue ni moto. So kuna mtu anataka kuchangia ama kuna
Mimi hapa kwenye hiyo swala ya wale ambayo wanasema hawajui kusoma, it's not an excuse. Actually mimi hiyo ndio ilikuwa kazi yangu kabla sijakuja hapa, na hapa wakati mwingine pia nafanya kazi hiyo. Früher nimefundisha watu ambao hawajawahi kukanyaga shule na ni watu wazima, nimewafundisha lugha and it's a philosophy of its own, it's not an excuse, they're in place to learn. Na wale ambao wanaenda England, kama umeolewa na mtu ni British, lazima ufanye life skills 1 and 2. Hizo ni language tests ambazo unahitaji ile kupata the marriage visa ya England, na lazima ufanye life skill test. Nimefundisha watu wengi kutoka Ethiopia and Eritrea kwa sababu wengi hawajasoma English, na just to attest that kuwa mtu kuwa anasema ati hajawahi kusoma, it's not an excuse. Kama huyo dada mwingine vile amesema, kuna venues nyingi sana ambao wanafundisha watu ambao hawajawahi kwenda shule and in the end they learn. So mtu asiogope ati mimi sijui kuandika, sijui kusoma, hiyo ni ushenzi. Hata kama hujui kuandika, hujawahi kanyaga shule, kuna tools nyingi ambazo zinatumika kukusaidia wewe uweze kujifunza lugha nyingine. They should not fear.
Amesema anajua kusoma. The thing what she meant ni ana career, ana qualifications za hiyo za career eti apate kuja.
As long as ako na will. Unajua kama hapa Ujerumani they look at your will kwenye kazi kama hizo ambazo ni za care jobs.
Ukiwa na will, of course, hata kama hauna career, hujawahi hata kufanya form 4, utapata tu, hata utafanya ya Helferin.
Yeah. Yeah. So kuna mtu ameuliza what are the ways za kupata wanaume ama wanawake wa kuleta. The easiest way siku hizi ni internet. Alafu maybe unaenda mahali tourist wanakuja, because Tanzania kuna matourist, also Kenya pia kuna matourist. So unaenda those places kwenye matourist wako, na sio just like that anyway. Pia kuna Waafrika wenye wanakujanga home na wako na makaratasi, maybe wanataka bibi kutoka home, who knows. But najua wenye wanatafutanga wazungu wanawatafuta kwa internet.
Apply kazi za teachings. Hiyo website I wish angepeana in full cause ukitafuta I pop up.
Okay.
Yeah.
Alikuwa ni vivi? Ah, ne. Na najua ni nani. Okay, nitamwambia. Ameshaondoka.
Sasa.
Nitamwambia. Unamaanisha ile ya walimu? Ya kufunza?
Yes, hiyo yeah.
Okay.
Google haikuja in full, so ingekuwa poa, ingekuwa vizuri akipatiana in full.
Okay.
Yeah.
You. So kama hakuna any question, then I'm going to end the meeting. Yeah. Thank you guys for joining me. Till next time. Bye bye.
Bye, have a nice evening.
Thank you.